Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji wa Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na Saw Palmetto. Saw Palmetto. Nimewahi kutoa elimu kuhusiana na Ginseng Panax pamoja na Ginkgo biloba. Kuna mimea aina tatu ambazo zinafanya maajabu katika ulimwengu wa tiba na makampuni mengi yamekuwa yakitengenezea dawa zao, na hizi dawa au hizi mimea zimefanyiwa utafiti sana kwa muda mrefu. Yaani kuna Saw Palmetto, kuna Ginseng Panax na kuna Ginkgo biloba. Hizo mimea mitatu aisee wamezifanyia utafiti sana kwa miaka mingi. Sasa leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na Saw Palmetto ambayo sisi tumesha ipaki kama hivi. Hii ni powder, ni kama grama 50 ya Saw Palmetto. Hizi kupata original ni kazi kidogo. Saw Palmetto inayo faida kubwa sana katika mwili wako, na kama inavyoonekana hapo mti wake inafanya kazi kubwa sana. Hasa matunda yake ndio yanatumika sana, zinasagwa inakuwa unga, wanatengeneza vidonge, unaweza ukanywa ukipata original safi kabisa. Faida yake namba moja ni pamoja na kupambana na magonjwa yote kwenye mfumo wa mkojo. Unaona, urinary tract infection. Kama utatumia Saw Palmetto vizuri, sisi tumeshaipaka kama inavyoonekana, basi itakusaidia sana kupambana na magonjwa yote kwenye mfumo wa mkojo, hata matatizo ya prostatitis kwa kina baba na matatizo ya PID kwa kina mama. Saw Palmetto inafanya vizuri sana sana, na itakusaidia sana Saw Palmetto. Lakini faida yake namba mbili ni kwamba inaongeza nguvu katika mwili wa binadamu, na kwa wanaume inawafaa sana, ni yani tunasema vitality, inaongeza sana nguvu, ile energy inakuwa juu sana, na ndio maana makampuni mengi wanaitengenezea dawa zinazohusiana na mfumo wa uzazi wa kina baba, kwa sababu zinafanya vizuri. Kwa mantiki hiyo sasa inaboresha afya ya uzazi, inasaidia pituitary glands, hypothalamus kukaa vizuri, na hatimaye mwanaume atafanya tendo la ndoa vizuri sana. Yaani inasaidia sana katika tendo la ndoa. Endapo utatumia Saw Palmetto angalau ndani ya wiki 3 mfululizo, I say tendo la ndoa litaenda vizuri. Lakini Saw Palmetto pia husaidia matatizo ya tezi dume, prostate gland. Tatizo la tezi. Endapo utatumia Saw Palmetto vizuri, basi huwezi ukapata matatizo ya tezi dume. Tumia Saw Palmetto kwa matatizo ya tezi dume. Wengine wanapata ile frequent urination, yaani mtu anakojoa mara kwa mara, wengine wanakojoa damu, mkojo unachanganyikana damu, wengine tendo la ndoa iko chini, unaona performance. Hizo changamoto zote ambazo ni dalili za tezi dume, kwa mtu ambaye umebainika una shida ya tezi dume, tafuta Saw Palmetto Original basi kutoka Erastobe Food Product, itakusaidia sana kuweka tezi dume kukaa vizuri, na ni chakula cha tezi dume. Lakini pia Saw Palmetto bwana inasaidia sana nywele, inaimarisha nywele. Saw Palmetto bwana, ndio maana watafiti wengi wameifanyia utafiti na wanasema kwamba Saw Palmetto ina uwezo wa kurudisha au kumaliza kipara. Unaona? Kipara. Unaona? Kwa hivyo utakapotumia Saw Palmetto itakusaidia sana, inayo nguvu ya ziada katika kupambana na matatizo hayo. Sasa ili uweze kupata matokeo mazuri, unachukua Ginseng Panax, kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto unaweka, au kwenye maziwa fresh unaweka. Unakuja unachukua Saw Palmetto, kijiko kidogo cha sukari unaweka. Umeona? Hapo hapo mbili. Unakuja unachukua na Ginkgo biloba, kijiko kidogo cha sukari unaweka. Unakoroga. Baada ya kukoroga huu mchanganyiko vyote kwa pamoja, alafu unaweka asali, unakunywa. Na ndugu mtazamaji, matokeo mazuri utapata endapo ukienda ndani ya wiki 2 hadi 3, utapata matokeo mazuri sana. Ginkgo biloba, Saw Palmetto pamoja na Ginseng Panax. I say utakaa vizuri. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Kama utakuwa na swali uliza, ili tuweze kusaidiana na tujue namna gani tunaweza tukapambana na magonjwa yanayotusumbua. Lakini usisahau kufanya jambo la kiungwana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Tukutane katika video nyingine ambapo pia tutaendelea na masomo yetu. Asanteni na kwaherini.